Sasa hivi naambiwa wewe Simba wewe. Sasa raha hizo kwamba watu wananipenda. Mi Simba nilienda kutafuta riziki. Kuna siku nimepanga ninunue timu ya Premier League au ya First Division iwe yangu. Bahati mbaya magoli yote ya mwisho sikuyaona. Namkuta Madii, huyu Madii anatoka, bwana vipi? Mbie Simba upata goli. Hebu fikiria ile goli la mwisho lile alifunga si Chama si nani, lile niko hapa kwa mkoa mkoa nishafika. Lakini pia nilipata raha sijawahi kuzipata kwenye mpira kama ile mechi goli alilofunga Mayele hapa. Na nyingi inategemea na muda. Timu zote hizi mimi kiuhalisia naziheshimu kwa sababu zimeshiriki katika mambo mengi ya wao kama clubs, lakini hata katika ujenzi wa ustawi wangu. Kuna tofauti nitazisema siku nyingine, lakini mpira hautuhitaji watu wa aina yetu. Mpira inahitaji watu wallah, shikamoo, salamu alaikum, vipi hali. Mpira huhitaji watu wa aina yetu. Mpira wa Tanzania anahitaji wanaoweza kufuta maneno, kumung'unya kidogo, kujipa uchawa usiokuwa nao hivi. Mpira, sizungumzii timu, nazungumzia mpira kwa ujumla. Ndio maana wengine tumepita changamoto nyingi kwenye mpira. Sasa mimi bahati mbaya sana, hulka yangu hainiruhusu kuwa shama shama, hainiruhusu hiyo. Nimezaliwa hivyo, hata wazazi wangu wanajua. Yaani mimi hiki tunafanya hivi sababu nipo katika mpira na ujua. Yaani mimi ukiniambia kitu naweza hata uniamshe nani usiku, unaambie makamu wa mwenyekiti wa Yanga mwaka 87 alikuwa nani, unaambie lineup ya Simba ya 84 nitakutajia, na reserve walikuwa nani na nani, na matokeo ya mechi yao ilikuwaje. Ni kitu changu nimekiishi toka nazaliwa. Sasa watu wa aina yetu hawapendezi sana, wanaonekana kama vile mjuaji nini, basi unaacha. Lakini kuna tamu zake vile vile, hasa nyakati ambazo kwa mfano Simba siku walioingia makundi ya Champions League, ile mechi na Nkana, na siku walioshinda mechi ya kufuzu kwenda robo fainali na Vita Club. Bahati mbaya magoli yote ya mwisho sikuyaona. Unajua mimi napenda kuondoka mpirani dakika, inakumbuka mechi na Nkana, nishaingia kwenye gari natoka, nasikia makelele majengo sana, goli tumefungwa, imekuwaje? Narudi namkuta Madii, huyu Madii anatoka, bwana vipi? Mbie Simba upata goli, karudi kashangilia. Hali kadhalika mechi ya Vita, goli la mwisho la katibu mkuu wa mkoa hapa alikuwa Makonda, inafungwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Hebu fikiria ile goli la mwisho lile alifunga si Chama si nani, lile niko hapa kwa mkuu wa mkoa nishafika. Unajua time zile hakuna foleni. Kwa hiyo nimefika naona barabarani, nikashusha kioo nasikia ilikuwa tamu kubwa sana kwa kipindi nilichokuwa Simba. Lakini pia nilipata raha sijawahi kuzipata kwenye mpira kama ile mechi goli alilofunga Mayele hapa Ngao ya Jamii. Ile siku kwangu ilikuwa ni kwa sababu Simba kwa shantuka na mitandaoni, naona una timu nzuri, wakaamini ushindi ule Hauwafungi Yanga, wanamfunga Haji Manara. Ah, Maele sipendi. La, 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 la. Ile ndo tamu zile sasa za mpira. Ile siku siwezi kuisahau katika maisha yangu. Moment nyingine kwenye mpira ambayo pia ilinisisimua sana sana sana, ingawa hii sikuwepo, ni mechi ambayo Young Africans anawatoa wale kwenye Confederation, ile timu ya Tunisia, ile goli la Aziz Ki. Nilishangilia, nilipiga makelele wakati ulikuwa nakaa Masaki, bado nikashuka chini kwenye swimming, unaelewa eh? Tunaingia makundi ya Confederation 2022 nadhani 23. Kwa hiyo ziko moments zilinifurahisha na ndio mpira, lakini pia niwaambie ukweli kabisa, narudia, mimi nitaushiriki mpira. Kuna siku nimepanga ninunue timu ya Premier League au ya First Division iwe yangu na nitaiendesha kwa mitazamo ninayoitaka mimi, lakini nitabaki kuwa mwanachama wa Yanga. Watu wanazungumza aje anachekaga chooni aje hivi. Mimi Yanga kuliko, ungemuuliza siku moja mzee, mi Simba nilienda kutafuta riski. Yaani wewe, mi kule waliomba bwana njoo ufanye kazi, ungemuuliza watakwambia mi nimecheza Yanga Kids. Mzee Abdalla huyu mchezaji kamuulizeni pale, Anwar Awadhi Kaito kawaulizeni, ndio wenzangu tuliocheza pamoja. Lakini riski imekuja, Simba umepapatua bwana, tunamtaka tutakutaka, njoo. Wala nisikia kwenye mambo ya uchambuzi wakati ule. Sasa wakiandikaga vile huyu, lakini raha hata nilipokuwa ule Simba watu wa Yanga nao kwa kitania, we Yanga mwenzetu wewe, baba zako wote Yanga. Sasa hivi naambiwa wewe Simba wewe. Sasa raha hizo kwamba watu wananipenda. Maana hao ni mahaba hayo. Mtu anakung'ang'ania kuta timu yake, we Simba we Simba. Raha, mapenzi hayo kwamba mtu huyu anastahili kuwa Simba. Mimi napendwa kweli na watu wa mpira. Anaweza kukutukana mtu akikuona naomba selfie. Sijui kama kuna Mswahili kwenye mpira anayekubalika kwa. Yaani mimi mtu atakuwa akikuona hadi bala hadi bala hadi bala. Sasa hivi sio kwenye mpira mwaka ngapi? Mwaka ngapi? Mapenzi, kuna kazi niliifanya alhamdulillah kubwa na najivunia. Najivunia wenzangu, najivunia wazazi wangu. Kwa hiyo mpira wa Tanzania unahitaji chawas, hauhitaji watu ambao kama sisi. Asanteni sana.